Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imevuka uwiano uliowekwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kwa wanawake kushiriki katika nafasi za maamuzi.
Makamu wa Rais amesema hayo jijini Dodoma katika uzinduzi wa mtandao wa viongozi wanawake Afrika tawi la Tanzania, ambao unaifanya Tanzania kuwa nchi ya 14 kuingia katika mtandao huo tangu kuanzishwa kwake na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2017. Kwa undani zaidi wa ripoti hii na nyingine ambazo zimejiri Dodoma, huyu hapa mwandishi wetu Anet Andrew aliyeko katika studio zetu za huko kanda ya kati.
Asante kutoka Dar es Salaam, na hapa ni makao makuu ya taifa na hii ni TBC Dodoma. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mtandao wa viongozi wanawake Afrika tawi la Tanzania jijini hapa. Na shuhuda wetu huko ni Victoria Patrick.
Chimbuko la mtandao wa viongozi wanawake UN Women lilianza New York, Marekani, na hatimaye barani Afrika mitandao hiyo ikaanza kuzinduliwa. Tanzania leo imeweka historia ya uzinduzi wa mtandao wa viongozi wanawake, mgeni rasmi akiwa ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, akitumia hadhara hii kutoa ujumbe kwa wanamtandao kuwa chombo cha uwakilishi kwa kusaidia wanawake wote.
Tumieni mtandao huu kama chombo cha kuwawezesha wanawake wengi zaidi vijijini na mijini kuwa viongozi bora.
Katika kuelekea uchaguzi mkuu 2020, makamu wa rais anawataka wanawake kushikamana.
Sasa jukumu letu ni kujitokeza kwa wingi na kushiriki kikamilifu katika kugombea nafasi za uongozi.
Katika uwiano wa ngazi za maamuzi nchini, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anasema Tanzania imefikia pahala pazuri.
Hii ni ishara kwamba dalili za kufikia usawa wa kijinsia angalau kwenye nafasi za kisiasa kwenye ngazi zote mpaka chini zinatia moyo.
Viongozi wa mtandao huo, Balozi Liberata Mulamula na Balozi Gertrude Mongella, wanazungumzia nguzo ya kuusukuma mtandao wao.
Moja ni wanawake, amani na usalama. Nguzo ya pili ni wanawake katika utawala. Nguzo ya tatu ni wanawake wanaoishi vijijini. Nguzo ya nne ni uhamasishaji wa jamii, social mobilization.
Sisi ni wakereketwa tutakaoendesha mambo ambayo yametarajiwa katika mtandao wa Tanzania, lakini pia katika mtandao wa Afrika.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo amefungua ofisi za makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wilayani Chamwino, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais la kuzitaka taasisi zote za umma kuhamia Dodoma.
Kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha mnayatunza na kuyalinda majengo haya. Imekuwa huruka kwa baadhi yetu kuwa na utamaduni wa kutumia vibaya mali za serikali na umma kwa vile tu hatuhusiki moja kwa moja kutoa fedha mifukoni mwetu.
Aidha, Jenerali Mabeyo ametoa wito kwa jeshi hilo kuhakikisha miradi mbalimbali ya ujenzi wanayosimamia wanaitekeleza kwa ufanisi.
Namna nyingine ya kujijengea imani kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ni kukamilisha miradi hiyo kwa muda uliowekwa na kwa kuzingatia ubora na thamani ya fedha.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Charles Mbuge. Na waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amekagua ujenzi wa ofisi za makao makuu ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA jijini hapa ambalo limekamilika kwa takribani 98%.
Kodi yetu kule tulikuwa tunalipa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa mwaka. Sasa hiyo ni fedha nyingi, na ndio maana nilisema kwamba hapana, na nilisema wazi katika bajeti ya mwaka wa fedha 2020/21 sitopeleka bajeti bungeni kuomba fedha TARURA wapatiwe fedha kwa ajili ya ulipaji wa pango, na ndio maana nikasema kwamba lazima tujenge ofisi ya TARURA.
Aidha, Waziri Jafo anatoa angalizo kwa wakuu wa mikoa wanaochelewesha ujenzi wa majengo ya ofisi za serikali kwa kisingizio cha upungufu wa fedha.
Sitarajii nikienda huko nikute jengo mtu anasema ametumia bilioni 5 bado jengo halijaisha.
Sitotegemea kabisa. Au mtu ametumia bilioni 4 anasema jengo halijaisha bado anataka fedha.
Na taarifa hii ndio inatufikisha tamati ya tuliyokuandalia kutoka Dodoma. Jina langu ni Anet Andrew.
Naam, asante Anet Andrew kutoka studio zetu za kanda ya kati Dodoma. Na sasa turejee Dar es Salaam ambapo pamoja na mkakati wa kupambana na uhamiaji haramu, bado idadi ya wageni wanaoingia bila vibali hapa nchini ni kubwa.
Mkakati wa ulinzi maarufu kama nyumba kumi umetajwa kupigiwa chapuo kama mkakati stahiki na shirikishi kupunguza idadi hii ya wahamiaji. Mwandishi wetu Amini Mgeni ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni taifa la kupigiwa mfano kwa amani na utulivu duniani. Limejaliwa kujikita katika eneo zuri kijiografia pamoja na fursa lukuki za kuvutia wageni kuingia na kutoka. Hali hii inalifanya taifa la Tanzania kukabiliwa na wageni tena wanaoingia bila kibali nchini kwa njia za panya. Siku za kale, mpango kabambe wa ulinzi wa nyumba kumi ulitumika na kuleta nafuu kubwa, ambapo kila aliyeingia na kutoka katika mtaa aliripotiwa na kujulikana kwa mjumbe. Viongozi wa serikali za mtaa jijini Dar es Salaam wameona mpango wa nyumba kumi ni mwarobaini wa wahamiaji wasio na vibali.
Wizara itamke kwamba marufuku mtu kuhamia mtaa mwingine pasipokuwa na barua ya kutoka mjumbe wa mtaa husika, ikiwa wilaya, mkoa.
Bado naona hawajaanza hiyo hali. Kwa hiyo hatujajua sasa kwa wakati huu kama kuna wageni wangapi wanaingia, kwa sababu bado hatujapata taarifa hiyo.
Mtu yeyote anayekuja katika mtaa wetu, iwe ni mpangaji, iwe ni mgeni, ni lazima taarifa zitolewe kwa mjumbe wa nyumba kumi. Tunaona hali kidogo inaridhisha.
Kumekuwa na mwitikio mzuri tu kwa jamii na wanatusaidia kutoa taarifa pale ambapo inatokea kuna watu wanawatilia mashaka.
Tunapiga hatua mpaka idara ya uhamiaji makao makuu. Mrakibu mwandamizi Ali Mtanda ni msemaji wa idara hii. Kwa namna gani mpango wa nyumba kumi utasaidia kudhibiti wahamiaji wasio na vibali?
Tumeona kwamba bado kuna haja kubwa ya kuweza kufufua mpango ule, na ndio maana sasa kama sisi kama idara ya uhamiaji tumeanza sasa kwa maana ya kufika kule chini na kuweza kuwatumia wale wajumbe nyumba kumi baada ya kuona kwamba hapa lipo tatizo.
Takwimu kutoka hapa idara ya uhamiaji inaonyesha kwamba kwa mwaka 2019 waliowatia mbaroni wahamiaji haramu zaidi ya 14,000. Namba bado inasoma pakubwa sana. Ulinzi wa nyumba kumi wakati huo ukijulikana kama ujumbe wa nyumba kumi, ambapo raia mwananchi wa kawaida anaripoti mgeni anapowasili, bado inaonekana kwamba ni mkakati sahihi wa kumshirikisha mgeni katika kuhakikisha kwamba anatambulika, lakini na kuzuia uhamiaji haramu. Pengine njia hii itakuwa mwarobaini wa kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linabaki mbali na wahamiaji haramu. Kutoka uhamiaji Kurasini, mimi ni Amini Mgeni wa TBC.
Asante sana Amini Mgeni. Serikali mkoani Katavi imekamata silaha 50 zilizokuwa zinamilikiwa na baadhi ya wakimbizi waliopewa uraia wa Tanzania kwenye makazi ya Mishamo na Katumba. Silaha hizo zimekamatwa katika operesheni hiyo maarufu kama Safisha Katumba na Mishamo 2020 kufuatia agizo la Rais Dr. John Magufuli kwa mkoa wa Katavi.
Sasa nini rai yangu kwa wakazi wa maeneo haya? Mimi nawaambia tu waendelee kusalimisha silaha. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine, yote yatasagika. Kama nilivyoenda pale nikawaeleza wasalimishe silaha. Baada ya kuambia wasalimishe silaha, waliendelea kuzisalimisha silaha wao wenyewe, na baadhi ya wananchi wamekuwa wema, walianza wao wenyewe sasa kusaka nyumba kwa nyumba.
Mapema akitoa taarifa ya zoezi hilo, mkuu wa brigedi ya Magharibi 202 KV Brigadia Jenerali Jacob Mkunda anabainisha silaha zilizokamatwa na hali ya zoezi lilivyoendeshwa.
Pia wanaziacha kwenye manyumba yao, lakini wale ambao tumebahatika kuwakamata, nimesema tumewakamata wengi, lakini ambao tumewafikisha kwenye mikono ya sheria kwa upande wa Mishamo wako 13 na hapa Katumba wako 4.
Kufuatia zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera na Brigadia Jenerali Mkunda wamewaonya wananchi kujiepusha na vitendo vya uhalifu na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kutokomeza vitendo hivyo. Kutoka Katavi, mtazamaji wa TBC1, hebu sasa turejee hapa Dar es Salaam ambapo katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha Taifa Edward Simbeye ametangaza kujivua wanachama wa chama hicho. Simbeye ametangaza uamuzi huo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari na kuweka bayana sababu za kuchukua uamuzi huo.
Bila kushawishiwa na mtu yoyote, mimi Edward Julius Simbeye naamua kwa makusudi kabisa kujivua wanachama wa Chadema na nitapumzika siasa kwa muda.
Hivi karibuni aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji ambaye amehamia Chama cha Mapinduzi alidai kuwa ndani ya Chadema hakuna siasa huru kwa wanachama, jambo linaloungwa mkono na katibu huyo mwenezi wa Bavicha.
Tathmini ya kina na kuangalia namna ambavyo tumetoka kwenye misingi ya kutafuta dola. Sasa naamini ni kweli hii ni kampuni binafsi ya mwenyekiti. Ameamua kukitoa chama kwenye malengo ya msingi, ameamua kukifanya chama kuendelea kuwa dhoofu.
Hata hivyo, Simbeye amesema anatafakari hatima yake katika siasa ili kujiunga na chama chenye misingi imara ya siasa. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ameambia jumuiya ya kimataifa kuwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika nchini baadaye mwaka huu utakuwa wazi, huru na wa haki. Akihutubia katika kikao cha 43 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa linaloendelea Geneva nchini Uswisi, Waziri Profesa Kabudi ameainisha hatua zilizochukuliwa na bunge ikiwemo mabadiliko katika sheria ya vyama vya siasa.
Tumehakikishia jumuiya ya kimataifa kwamba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu na uchaguzi huo utafanyika katika njia iliyo wazi ya haki kama ilivyo kawaida yetu katika miaka yote ya nchi yetu. Na tumehakikishia jumuiya ya kimataifa kuwa tutaendelea kutekeleza na kuheshimu haki za binadamu kwa Watanzania wote kama ilivyo ada yetu, bila ubaguzi wa aina yoyote ile kwa mtu yeyote yule.
Profesa Kabudi pia amesema Tanzania itaendelea kuheshimu haki za binadamu na kwamba madai yanayoishutumu kukiuka haki hizo ni propaganda zinazotokana na hatua kali zinazochukuliwa na serikali dhidi ya vitendo vya ukiukwaji wa sheria. Katika hatua nyingine, Waziri Kabudi amefanya mazungumzo na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola Patricia Scotland kuhusu mradi ambao jumuiya hiyo imeufanya Tanzania unaolenga kuangalia takwimu zinazohusu masuala ya biashara. Mtazamaji wa TBC1, leo ni Jumatano ya Majivu. Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wao wameshiriki ibada ya Jumatano ya Majivu katika Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay jijini Dar es Salaam. Katika mahubiri yake, paroko wa kanisa hilo Padri Dr. Alista Makubi amewahimiza waumini wa Kikristo kufunga na kutenda matendo mema katika kipindi chote cha Kwaresma.
Wakati huo huo, paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge, Padri Jeremiah Msaki ametoa wito kwa Wakristo kutumia kipindi cha mfungo wa Kwaresma kutenda matendo mema kwa jamii, ikiwa ni pamoja na kujali utu wa binadamu wenzao. Ibada ya Jumatano Majivu ni ibada ya kuonesha unyenyekevu na kutekeleza amri ya kanisa kwa Wakristo kwa kufunga siku 40 kabla ya sikukuu ya Pasaka ambayo huashiria mateso na ufufuko wa Bwana Yesu Kristo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.